Ninaomba kama unaandika, andika tunachukua na kurejesha vitu vyetu vilivyokuwa vimeibiwa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Adui amekuja aibe ndoa, aharibu watoto, biashara yako, kazi, elimu, mashamba na kadhalika. Soma kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ulibariki neno lako Yesu, sema amen. Bwana asifiwe. Adui anakuja kwa mambo hayo, kuua, kuchinja, kuharibu. Lakini Yesu amekuja kwako ili wewe ubarikiwe, uwe na uzima tele tele, afya tele, hela tele, amani ya ndoa tele, uwe na watoto tele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwizi yule, adui yule, yeye amekuja yeye achinje. Sema namchinja yeye. Lakini yeye amekuja ili aibe. Aibe nyota yako, aibe biashara, aibe ndoa, aibe watoto. Unapojua huyu adui anakuja kuua, kuiba na kuharibu, nataka nikuambie usicheke naye. Nimesema asubuhi mimi huwa nina maombi ya position mbili. Position ya kwanza, eza ninasemaga aokoke, asipookoka kufa na afe. Lakini sasa nimebadilisha system, maana nina hasira sana. Haleluya. Kuna mwingine adui unaweza ukamsamea akasema sawa sitarudia tena. Lakini akichomoka anakwenda kutafuta uchawi mwingine, kwamba kumbe amenigundua, sasa ngoja nikatafute kingine tena. Kwa hiyo akishajua umemgundua anaenda kutafuta position nyingine. Sio kwamba anaacha. Hiyo ndio kanuni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Daudi alipopiga Goliath amedondoka, akasema huyu anaweza akawa amezimia. Hawa jamaa wakampeleka hospitalini akazinduka, alafu akaja tena kutunyima raha. Sasa ili nijue ya kwamba huyu jamaa yuko chali, hata kama Goliath alikuwa anasema Bwana Daudi, naomba unisamehe, naomba uniachilie tu, sitarudia tena kuwasumbua Waisraeli. Daudi akasema hii ni propaganda baada ya kichapo cha leo. Sasa hapa nikimwacha huyu ataenda kule, atarudi tena. Sasa huyu lazima nihakikishe nampoteza duniani. Maana yake Daudi alifanya nini? Muulize jirani yako. Rudia tena, alifanya nini? Ongea mpaka wasikie, alifanya nini? Weka mkono namna hii, sema katika jina la Yesu aliye hai. Sema ewe mchawi, ewe adui yangu, unaloga njia panda, umeniendea kwa waganga, unaloga makaburini. Sema leo sitaki suluhu na wewe, nitakula matunda ya ulimi wangu mwenyewe na nitashinda kwa ndimi yangu mwenyewe. Leo kwa ndimi yangu nakata kichwa, natenganisha kichwa na kiwiliwili. Sema kwisha habari yake. Mwambie lako tayari. Mwambie tena tayari.